Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal hakimul alim. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tuko tukiendelea na kitabu chetu cha tasawuf Bidayatul Hidaya cha Imamu Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, tukiwa tumefika katika adabu naum, adabu za kulala. Uislamu kila kitu umefundisha kidini, nikamwambia inna dina inda Allahi al-Islam, dini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna dini yote isipokuwa ni Uislamu. Mafunzo tulivyofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama tangu mwanzo mpaka sasa, namna ya kulala Muislamu afundishwa alale hali gani, sio kwenda kitandani kujilalia unavyotaka wewe. Lao utafuata zile taratibu zote, basi maradhi mingi hayatotufikia, maradhi ya wasiwasi, maradhi ya depression, maradhi ya haya na yale, yote hayawezi kutufikia ikiwa tutafuata zile tartibati na mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yeye ni uswatun hasana. Adabu naum, adabu ya kulala. Fa idha aradta an-nauma, asema ukitaka kulala, fabsut firashaka, fabsut firashaka mustaqbil alqibla, kundua kitanda chako na kile kitanda mustaqbil alqibla, kiwe kimeelekea qibla. Tukiomba dua tuambiwa sunna ni kuelekea kibla, na kulala pia ni kuelekea kibla, kwa sababu ndio kuna siri kubwa kuelekea Makkatul Mukarrama, Al-Kaaba. Na fa alaika biadabihi thamania, kuna adabu nane za wewe ukitaka kulala. Tuangalie, je, sisi tuko katika hali hii tutakazokueleza? Na ikiwa hatumo basi tuwemo, ndio tujue, kwa sababu Uislamu ni kusomwa. Kila ukisoma ndio wajua Uislamu wako na dini yako. Yudja'ul maiti wa nam ala yaminika, lala upande wako wa kulia. Kama yudja'ul maitu fi lahdihi, kama vile maiti yanavyowekwa katika ufuko wake, kwa sababu annaumu nisfu almaut, kule kulala ni nusu ya kufa. Kwa hivyo pale ndo naambiwa unapolala wewe lete fikra zako na mawazo yako huko katika lahdi, ni ile utapata ile sunna istaida lilmauti kabla nuzuli maut. Usilale kwamba ni furaha ni raha, walala mimi niko katika ufuko wa maiti, tena akiniamsha Mola Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah alladhi ahyana baada ma amatana. Lao mwenyewe ameikabidhi roho yake, amana yake ameitukua, walillahi alhamdu, tamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ulale kama vile unautiwa katika ufuko wa maiti. Wa'lam, jua anna an-nauma mithlu al-mauti, kwamba kulala ni mfano wa kufa. Manake ukilala mwanadamu kama alokufa, huwa hafahamu hili wala lile. Na kuna kulala ala ujuhi, fahuwa naumu shayatin, ukilala kwa nyuso ni usingizi wa mashetani. Kuna wengine wapenda kulala kwa nyuso. Ukilala kwa nyuso ni makuruhu, upati dhambi, lakini makuruhu. Makuruhu akiwa sana, basi utaingia katika dhambi. Kulala katika nyuso ni kulala kwa kuama, kilugha yetu haitakikani, ni katika makuruhu. Na kuna wa amma naumu ala alyasari, Na kulala upande wa kushoto, kuna wengine wapenda kulala upande wa kushoto. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa apenda kulala upande wa kulia, lakini atuambia mwenye kulala upande wa kushoto fa huwa mustahabu indal atibba, imependekezwa kwa matabibu au kwa madaktari. Na zote nimejaribu kuzifanya research mimi mwenyewe. Ukiwa tumbo lako limeshiba sana, kitiba tuenda kitabibu sasa. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametulazimisha tujifundishe utabibu. Ukilala upande wa kushoto utatoa riahe, utatoa riahe, utatoa pumzi sana, sababu ile mishipa uko upande huu. Sasa ukilala upande huu, matabibu wakwambia huwa ni dawa kabisa, mustahabu inda al-atibba. Lakini tabibu al-atibba ni mkubwa sana, ni Bwana Mtume. Sasa Imamu Ghazali asema lala upande wa kushoto, waweza kisha ukageuza upande huu ili upate ule utabibu, kama kuna riahe kuna nini, maanake ni utabibu, ni udaktari ukulala upande wa kushoto pia. Kwa hivyo waweza ukaenda hospitali mara nyingine ukaambia lala upande wa kushoto, ukaona labda ule daktari yukhalifu Mtume, la, ni katika atiba. Lakini hulali mpaka asubuhi. Wenyewe wanazoona kwambia utalala kisha baadaye utageuka ufuate sunna ya Bwana Mtume. Sasa hasa wale wapenda kula usiku sana na kushiba sana. Li'annahu yusarri'u hadma al-ta'ami, asema matabibu wasema ukilala upande wa kushoto chakula husagika haraka, hufanya haraka kikasagika. Hivyo wewe ukiwa umeshindilia kisawasawa, lala upande wa kushoto. Na Bwana Mtume atuambia sunna baada ya kula asha ama chakula cha ishai, tembea hatua 50 na wingi asili. Kama ukienda Arabuni wapenda kula baina al-maghrib na al-isha, kwa sababu akimaliza kula maghrib, ashakuswali maghrib, ale asha, akimaliza isha apende kwenda msikitini, akirudi ni hatua. Baada ya isha wengi hawapendi kula, maana kila ukichelewa kula sana huwa ni madhara, labda uwe chakula ambao kwamba si kizito sana. Wayambaghi min jihati tibbi an yattaja ala janib al-ayman, na wengine wakapendelea katika utabibu mkubwa ulale upande wa kulia kalila kidogo, baada al-akli, baada ya kula. Wengine asema ukimaliza kula mwanzo lala upande wa kulia kidogo, kisha ubadilike uweke upande wa kushoto. Ndio kisha akatuambia waalam, kumbuka na ujue, anna nauma, kuwa kulala, mithlu lmauti, ni mfano wa kufa. Na leo tunaona mauti yaja baghtatan, ghafla. Wewe ule umdhaniaye atakwenda ndo haendi, ule usomdhania ndo utamwona mara moja shaondoka katika ulimwengu kama huu. Walaalla Allaha, na Mwenyezi Mungu Taala tusheo, yakbidhu ruhaka, hukabidhi roho yako fi lailatika. Sikia, ukilala, sote sikilala pale usingizi, Mwenyezi Mungu zile roho zikabidhi, akazishika. Fakun mustaidan, basi akwambia kuwa ni mwenye kujiandalia liliqaihi, kwa kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, bi an tanama ala tahara. Uzuri kitakwenda kulala uwe umetahirika, na ni sunna kubwa kabla hujalala upige mswaki. Sisi mara nyingine tukiambiwa kisisi au kidini hudharau, lakini watoto wetu wanapokwenda mashule wakiambiwa kule hutukua haraka haraka ile mambo, na ukifanya kwa kulingana umetukua yale upate thawabu, lakini ukifanya kitu kwa sababu ya Mtume amefanya ni sunna, wapata thawabu. Kwa hivyo ukilala, lala na tahara. Hata kama umepatikana na janaba, kaoge urudi ulale tahara na udhu wako, ili pale roho yako ikitukuliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akisha kukabidhi ile roho yako, ukifa ngao umekufa tahara. Wa huwa thalithun adabu, hiyo ni adabu ya tatu katika zile nane tulizozungumza. Watakunu wasingalia Mtume anavyotufundisha sisi, tunaona kila kitu, watoto wetu wingi.
Lao leo utatukua population, utukue wangapi wanaosoma madaris, wanaosoma dini yao na wangapi wasiosoma, utaona watoto wa Kiislamu wingi hawasomi dini yao. Ndipo pale mambo mara nyingine wakisikia hushtuka wao, kaona mambo ni mapia. Mfano kama hii, watakunu wasiyatuka, uwe wasia wako, maktubatan tahta rasika, umeuandika chini ya kichwa chako. Twaita wili kizungu, sio wili yako, mkataba, yani ushaandika wasia. Wewe baba, leo baba gani wafanya hivyo? Nani baba ambao kwamba ameinuka alfajiri, ukiangalia chini ya mtu ana wasia wake ameuweka? Yatekana ulale nao ama uweke kwenye kabati. Haya tufundishwa sisi Waislamu, lakini wengi hatuyafanyi. Wale wasiokuwa Waislamu wote wana wili yao. Hii ndio jambo la kusikitisha. Hivi sasa mtu ambaye kwamba si Muislamu ana mali yake, tuseme ni watu wa upande wa magharibi, ndio lugha nzuri ukitamka, akifa hakuna shida, yuaja leo wake yochukua wili yasomwa ile wili, mkataba, wasia, wasoma wasia wake, jibwa wake atakapoe chakula, jibwa wake atarithi, nani atarithi, alioko Kenya mmoja atarithi, pengine mfanyikazi yake, ashaandika kila kitu, hakuna kesi. Sisi ndio utaona kwetu wazee wakifa huwa ni zita, kwa sababu wenye mali hawataki kuandika. Na hii si wasia, si dini, si dini ya Uislamu. Leo watu wateta kwa mali, ndugu wateta, familia wateta, kwa sababu baba hakuandika wasia. Kwa hivyo mtu aandike wasia wake kama alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima katika kichwa chako wewe, mto wako. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fa innaka la ta'manu alqabda min naumi, hutopata kukabidhiwa kutoka na usingizi. Fa innahu man mata bighairi wasiya la yukallamu fi muddati albarzakh, mtu akifa bila kuandika wasia, basi mtu huyo hatozungumzwa muda barzakh nzima. Na akiingia katika barzakh, akiingia katika kaburi, wale maiti wote humzuru katika ile kaburi yake, wakimwambia baadhi yao, ma balu hadha almiskin, anani huyu maskini, mbona sikitisha namna hii? Wale maiti hukwambia, ukishakuingia katika maisha, maisha ni maisha ambayo kwamba wajua sisi wanadamu tumetukulia mtu akifa ndio tukalia, lakini yotoka katika maisha ya pili aenda maisha ya tatu, aenda maisha kuna maisha mengine tungoja maisha manne. Sisi sote hapa tuliokaa tuko hai, tuko maisha ya pili, twafaa tusikitike mazoea, lakini huenda maisha mengine yaitwa barzakhia, hakuna juaye. Labda mtu amekwenda kisha karudi, na hilo halitokei. Albajrumi asema mtu akifa bila wasia wa wajibu bi anadhara, basi huyo atatoka ni kama mtu aliokemewa. Hivyo wasia ni kitu kizuri sana. Alkhamis, tuko ya tano katika adabu zile nane, antanama taiban min adhunubi, ukilala lala umetubia na madhambi yako. Yani ushakia kitandani useme astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa, ama astaghfirullah, ama astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Popote utakapokuomba msamaha, umuombe msamaha Mungu akusamehe. Mustaghfiran, ilhali ya kutaka msamaha. Imamu Tirmidhi asema, mpokea na Abi Sa'id al-Khudri asema, anna nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala man qala hina yawi ila firashi, mwenye kusema akiashalekea kitandani kwake, ashajibwaga kitandani, aseme astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi thalatha marrat, mara tatu tu, khafara Allahu ta'ala lahu dhunub, Mwenyezi Mungu msamehe madhambi yake. Lakini leo imekuwa mambo mitandao, mtu atalala alete astaghfirullah, asome Ayatul Kursi, hana tahara, yeye bali amelala na huku angalia movie ama zipindi. Shekhe, Ikikijilia malakul mauti pale ukifa umekufa hali mbaya. Innamal a'malu bikhawatimi, amali siku zote huangaliwa mwisho, ziangaliwi mwanzo. Kwa hivyo mwisho wako we mzuri. Aziman an la tauda ila masia, ukikaa kitandani, mimi ya Rabbi nisamehe, nimefanya dhambi fulani leo, nimemsengenya, nimefanya hivi na vile, basi mimi sitorudia. Na wanazuoni wasema wilaya ama uwalii ama wilaya ama kuwa salihina hauji mpaka uwe na kiamu leili. Ukikosa kiamu leili hupati hui salihina, usijidanganye. Kwa nini? Na huja. Angalia Mtume alivyosisitizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma ya ayyuhal muzammil wa minal layli fatahajjad, ambiwa nani? Mtume hana dhambi, lakini ambiwa wewe kumil laila, kumil, simama, lazima ufanye qiyamul layl. Kwa hivyo mwenye kuwa na wewe ukitaka kuwata madhambi, mfano wewe una taabu ya kuswali, mfano una taabu ya sunna, ni mvivu wewe kuswali sunna sunna, fanya qiyamul layl. Wallahi dawa na wapa, fanya qiyamul layl, utawata kusengenya, utawata ukitina watu wabaya, utakuwa upendi story ndefu. Mtu akikupa story ndefu pia utazikatisha, unena tu kama tartari anyamai. Yani ile ibada ya qiyamul layl, kwa sababu wanazuoni wote daabul ulama, wanazuoni wote walipata wilaya kwa sababu ya qiyamul layl. Kina Imamu Ali Zainul Abidina, watu walikuwa wakitembea usiku baada ya qiyamul layl, wakipeleka zigunia za chakula katika majumba bila yeye kujulikanwa kama ni yeye. Si sasa ukipeleka zigunia, mashallah, ukiweka viatu ibiwa. Mpaka alipokufa akaonekana hapa na nini, ngudu ngudi ile, akajulikana kumbe ni huyu ndio alikuwa akibeba mwenyewe tena. Yani ile qiyamul layl ndio ya kutia katika ibada, ndio hupendi kusengenya, hupendi kutukana, hutopenda kadhaa kadhaa, ile qiyamul layl. Waazim ala alkhair, azimia, weka azma ufanye khairi. Yani mimi nalala na mtaka astaghfirullah Mola madhambi yote, na mimi naazimia mambo ya khairi tu. Lijamii muslimina, wote Waislamu wote. In ba'athaka Allahu ta'ala, atakapokufua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani aba'athaka Allah hapa, atakapokuamsha Mwenyezi Mungu katika usingizi. Maana yake kama uliokufa kisha ukafufuliwa, nikatumika ba'tha. Yani ni maana aikadhaka min naumika, Mungu akikuamsha usingizini ushatia nia zako njema. Wajua ni innamal a'malu binniyat. Wajua nia njema, ukitia nia ndani ya roho yako, hata kama hukufanya utaandikiwa umefanya, kwa sababu ya ile nia yako njema. Man awa, Mtume asema ila firashi, mwenye kwenda kitandani kwake, la yanwi dhulma ahadun, hakunuia kumdhulumu mtu yoyote maskini. Sio mimi kesho yule ataipata, takwenda kumfanyia jambo kadhaa baya, hakutia nia dhulma mtu yoyote. Mtume asema wala yahkidu ala ahadin, hakumfanyia chuki mtu yoyote. Ya Rabbi, kila alionikosea na nimemsamehe, hana chuki ya mtu. Ghafara Allahu lahu majtarama, Mwenyezi Mungu atamsamehe kila makosa yake aliyofanya kwa ile nia yake nzuri. Kullu ibnu Adamu khata'un, sote tuna makosa. Kuna makosa mengine wafanya hata tuyajui sisi, basi Mwenyezi Mungu kusamehe. Kwa hivyo watadhakkar annaka satudjau fi lahdi, asema kumbuka wewe utawekwa katika ufuko wa kaburi. Kadhalika namna hiyo, wahidan farida, utawekwa pwekee, faridan, huna watu. Pale mwanadamu anapokufa tukimpeleka kaburini, awe mbabako awe ni mamako, aenda kuzikwa peke yake, na wewe hutozikwa, hata kwa na rafiki yako hutozikwa naye.
Una mwanao wampenda, hutozikwa naye. Kwa hivyo kumbuka kule unakokwenda, umeenda peke yako. Kwa hivyo basi fanya ibada zako, kila mtu atabeba mzigo wake. Illa amaluka laysa ma'aka, subhanallah, hakuna kitu kitakuwa pamoja na wewe. Maia, huna maia na kitu chochote. Illa amaluka, ila amali yako uliyofanya, ibada, wasoma dini, wasikiza au wafanya aurad, wasikiza darsa, zile amali za hizi amali. Wajua mwanzo hizi amali zitabadilika ziwe kama sura za mtu. Wala tujza illa bisa'yika, hutolipwa isipokuwa kwa zile mbio zako. Kila mwanadamu atalipwa kwa mbio zake, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia katika suratu Najmi, kama sikukosea, wa anna sa'yahu sawfa yura. Mwenyezi Mungu asema sio, zile mbio zako utakuonyeshwa vile ulivyokwenda, zile ibada zako wewe, kila mahali pa khairati ndio uonekana wewe, Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kinyume, kila mahali pa shari ndio uonekana wewe. Saufa yura, amali yako yote utaonyeshwa. Ndio ile aya tupenda kuikariri, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin. Yatakuwa ni aya kila endako ikariri. Utakufanya ibaya ujue khairan yara, kama ni khairi nzuri. Utakufanya baya sharran yara, utakuwa kuonyeshwa hili hata kama ni dogo. Tukiingia asadisu ya sita, asema wala tastajlibu nauma takallufan bitamhidi lfurushi lwatia, usiuvute usingizi takallufan, kwa kukalifisha, bitamhidi lfurushi, kwa kutandika zile zitanda alwatia, zitanda ambao kwamba za raha na starehe. Yani usingizi wako ukitaka kuvuta, uvuta kwa kuangalia starehe, masinema, ndo mimi wataniangalie mpaka nilale. Usiuvute usingizi wako, hiyo ni takallufu mfano. Wala tatanam bitamhidi alfurushi alwatia, usilale kwa zitanda ambao kwamba zenye furaha, zenye kufurahisha, kutusa mipaka. Fa inna an-nauma, atambia mwenye Imam Ghazali, hakika kulala taatilu lilhayati, husumbua ama huwatilisha uhai. Illa, isipokuwa idha kanat yakdhatuka, isipokuwa kuwa kule kuamka kwako wabalan, ni mambo kwa mazuri au ni mwisho mzuri. Alaika, kwako wewe, fanaumuka salamatun lidinika, kulala kwako iwe ni salama kwa dini yako. Yani lala kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha awa ahadukum ila firashi falyanfudhu firashihi, mtu akitaka kwenda kitandani kulala akukute kitanda chake, bidakhilati izarihi, kwa ndani ya kitambi chake ama ni bedsheet lake. Fa innahu la yadri man khalfa alayhi, hajui kuna kitu gani. Wajua wakati wa nyuma kule kwa ni ngezi tumbo na ni desert jangwani, hakuna mataa kwetu kama hivi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha maswahaba, ukienda kitandani kukuta, mara nyingine kuna mdudu, mara nyingine kuna hivi na vile, na mpaka leo inawezekana sisi tukukute. Mara ngapi huonekana mange na mengineo ndani ya zitanda. Rawahu Bukhari wa Muslim. Wa'lam, jua anna al-laila wan-nahari 24 sa'atan, 24 hours. Imam Ghazali akupangia time, akwambia jua siku nzima, usiku na mchana ni masaa 24, hayazidi. Fala yakun naumuka bil-laili wan-nahari akthara min 8 saat, isiwe kulala kwako usiku na mchana ni wingi zaidi ya masaa 8. Ukilala usipitishe masaa 8, usifuate usingizi. Lala masaa 8, wengine wakwambia masaa 7, masaa 6, lakini Imam Ghazali pia akwambia masaa 8.
Leo tutalala wapi leo masaa 8, na kila mtu atakao kuangalia mazipindi na malfajiri ya kutaka. Ndipo paleo ukamwona mtoto mara nyingine yuko madrasa ama yuko shule, yuko skuli, husinzia kama alipiga bugizi, manake anchelewa kulala na alfajiri atakana aende shule, usingizi umekatika, hajamaliza. Na mtoto mdogo kila kilala sana ni bora, kwa sababu usingizi kila ukiwa wakatika. Ule wa miaka 10 15 akilala sio ule wa miaka 50 na 60. Wazee wote ndio usingizi wao wakatika katika. Kwa nini wakatika? Ni kwamba maisha yao yakatika, wako karibu na wao kuondoka. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala, ule mtoto yuko haraka, zile ninio zake za haraka. Lakini mzee kila kiwa ukifika miaka 30 kwenda mbele 40, zile skills zako sijui zapungua katika mwili, cells zako. Kwa hivyo sema fayakfika, ikutosheleze wewe, in ishta mathalan 60 sana, ukiishi miaka 60, antudhayia minha 20 sana, ukiishi miaka 60, Imam Ghazali ashakupigia hesabu, ukumbuke miaka 20 huko ukilala wewe, maana 24 minus 8, ukipiga hesabu kwa miaka 60 utakuwa wewe miaka 20 huko ulele tu, miaka 40. Hayo miaka 40, je, ufanye ibada? La, ufanye ibada. Wa huwa thuluthu umrika, ikiwa utaishi kweli miaka 60 ni thuluthi ya umri wako. Kuna wengine hawafikishi miaka 60. Akatuambia waida inda naumi siwakaka wa tuhuraka, jiandalie wakati wa kulala upige mswaki uzuri, kabla hujalala piga mswaki na tohara yako. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, imepokewa kwa Mtume nao kana yastaka fi kulli lailatin mirara inda kulli nauma, Mtume alikuwa akipiga mswaki usiku, kila usiku, tena akipiga sana, na akiamka, wa inda tanabuhi minha, akiamka pia kwa kipiga mswaki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na imependekezwa pia masul adhai bilmai, sitoita kuoga, upanguse viungo vyako kwa maji. Fa in lam tajid, hadithi endelee, ikiwa hukupata, faltaq'ud walistaqbil alqibla, keti ulekee kibla, ushughulike bidhikri wa duai wa tafakkuru fi alai llahi ta'ala wa qudratihi. Ufanye inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilaf, ufikirie. Mtume asema alfikru saa khairu min ibada sana. Ukafikiria saa nzima wewe ukaleta fikra ukabuni, ni bora wengine. Ndio Bwana Mtume sasa kwa keti khalwa sana kwa sababu ya fikra. Waazim tena, ukiwa walala sema weka azma, kuna nania na azma, azimia ala qiyami layl, mimi nitasimama usiku taswali qiyamu layl, uitie rohoni. Au ala qiyami kabla subhi, ama kama siwezi nitainuka kabla alfajiri, nitakuwa shamka. Farakatani fi jawfi layli kanzu min kunuzi albirri, raka mbili tu ukainuka ukaswali qiyamu layl, au kabla alfajiri ijaadhiniwa ukainuka kidogo kabla yake ukapata ile qiyamu layl ama ukapata tahajjud, basi ni kanzu, ni benki min kunuzi albirri, kutokana na mabenki au hazina za wema. Fastakthir, fanya wingi, min kunuzika, hizo hazina, kutokana hizo hazina zako, mabenki yako, yaumi fakrika, kwa siku utakuwa wewe umefukarika, wahitajia. Yaumu fakrika, siku ya Kiyama hutohitajia pesa, hutohitajia nyumba, hutohitajia kitu chochote isipokuwa utahitajia nini? Amali zako. Sasa ikiwa wewe hukuweka benki ya kule, umeweka benki ya duniani sana, mashallah, hapa kila benki una pesa, lakini kule akhira hukupeleka, utakwenda kuhitaji nini? Hizi za duniani haziwezi kufika kule, za duniani ni hapa hapa. Falan tughniya anka kunuzu dunya idha mutta, Haikufalii mabenki, mahazina, mapesa uliokuwa nayo duniani, ukifa haikufalii kitu, maanake yote yarithiwa. Wakul inda naumika, ni dua ndefu, asema useme wakati wa kulala kwako. Na hizi dua zimepokewa kwa hadithi kadhaa wa kadhaa. Bismika rabbi wadhatu jambi wa bismika arfau faghfir li dhambi. Na pengine madaris usomeshwa mpaka hapo peke yake pia huwa imetosha, lakini dua yenyewe ni ndefu. Asema bismika rabbi, kwa jina lako mlezi wangu, wadhatu jambi, nimeweka uwavu wangu au mbavu yangu, wa biismika arfau, na kwa jina lako wewe ndio utaniinua, maanake mimi sina nguvu, nikishakulala basi wewe ndio ukitaka utaniamsha, nitainuka niishi tena. Faghfir li dhambi, nisamehe madhambi yangu. Ndio wenyewe kuambia duau silahul mu'min. Utaona sisi kila kitu kuna dua. Kitoka, ukiingia, ukienda choni, ukitoka choni, ukiingia msikitini, ukitoka msikitini, ukienda sokoni, ukitoka mpaka kujiangalia kiooni kuna dua. Sasa mwanadamu akizifanya hizi zote, basi ni hifadhi tosha, ni kinga tosha. Allahumma qini adhabaka, dua endelea. E Mola, nikinge mimi na adhabu yako. Yauma tab'athu ibadaka, siku utakapokufufua waja wako. Allahumma bismika ahya, ewe Mola kwa jina lako nahuika, wa amutu nafa, kwa jina lako Mola subhanahu wa ta'ala. A'udhu bika, najilinda kwako wewe Mola. Allahumma, ewe Mola, min sharri kulli dhi sharri, kutokana na shari na kila mwenye shari najikinga. Falaysa ba'daka shay'un. Wa min sharri kulli dabba, na shari ya kila mnyama. Anta akhidhu binasiyatiha, wewe ndio mwenye kushika kwa utosi, yani kushika kwa utosi, wewe ndio mwenye kunikinga. Maanake kuna shari mpaka ya wanyama. Na daba hapa kupendelewa mnyama chenye kutambaa chochote. Inna rabbi, hakika mlezi wangu, ala siratin mustaqimu, kwa njia iliyolingana. Allahumma anta al-awwal, ewe Mola wewe ndo wa kwanza. Falaysa kablaka shay'un, hakuna kabla yako wewe kitu chochote. Baada haku ulimwengu kama sisi kulikuwa kuna zitu zilitangulia kisha ndo tukaja wewe. Falaysa kablaka, hakuna kabla yako wewe kitu chochote Mola subhanahu wa ta'ala. Wa anta al-akhiru, na wewe Mola ni wa mwisho. Laysa ba'daka shay'un, baada ya wewe hakuna kitu kingine. Sisi baada ya kufa tutafufuliwa ima peponi ama motoni, lakini wewe Mola hakuna baada yako, tujui tena kwisha ulimwengu. Wa anta dhahiru, wewe uko wazi Mwenyezi Mungu. Falaysa fawqaka shay'un, hakuna juu yako kitu chochote Mola subhanahu wa ta'ala. Wa anta albatin, na wewe ndani. Falaysa dunaka shay'un, hakuna kilokaribia na wewe kitu chochote. Iqdi anni dain, angalia kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu dua kwamba iqdi anni dain, nilipie deni. Ukamwona Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu akifa hataki aswaliwe mpaka aulizwe deni. Deni ni kitu kikubwa sana katika dini. E Mola, nilipie deni. Dua kama hizi zikiomba Mwenyezi Mungu atakutolea ndia, kwa sababu mwenyewe atuambia ud'uni astajib lakum, niombani nitawajibu. Hasa sisi tukiomba mara moja basi, lakini wewe ukitaka kuomba kitu katika serikali ama katika kazi, proposal zinaandika, barua unaandika karibu 100 wala uchoki. Lakini kwa Mola, mimi bana nimefanya bana, nimechoka bana. Wa aghnini min alfaqri, nikwasie mimi na ufukara, nsiwe fukara. Kada alfaqru an yakuna kufran, sio ule ufukara. Mara nyingine mtu karibia akawa kafiri akakufuru.
Allahumma anta khalaqta nafsi, Mola wewe ndio umeumba nafsi yangu, umeniumba mimi. Wa anta tatawaffaha, wewe ndio utaifisha. Wewe ndio umeniumba na wewe ndio utanifisha. Kwa hivyo kufa lazima, usishtuke, jiandalie tu, wakati wote utaatana moyo moyo. Laka mamatuha wa mahyaha, una wewe mafisho na mahuisho. Ukitaka kufisha ni wewe, na ukitaka kuhuisha nani? Ni wewe. Mola Subhanahu wa Ta'ala. In amattaha faghfir laha, ukiifisha nafsi, ona ambayo imetia kwa nafsi, ukiifisha nafsi faghfir laha, nakuomba basi unisamehe Mola, nipate msamaha wako. Wa in ahyaitaha, ukihuisha hiyo nafsi, fahfadhaha, ihifadhi hiyo nafsi, bima tahfadhu bihi ibadaka salihin, kama unavyohifadhi nani? Waja wako waliokuwa wema. Ndio utaona dua kubwa, Allahumma ja'alni, ukimaliza kutawadha, Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni min ibadika. Hii dua ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu ana waja wake wema, ukipata ukiingia hapo kwisha, katika ibadika salihina, waja wema. Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka al-afwa, mimi nakuomba msamaha ya Rabbi, unisamehe. Wal afia, na afia. Ona afia yaombwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila asubuhi akisema Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia mpaka mwisho. Sisi leo wengi watu waipoteza afia kwa kutumia uraibu, kwa kutumia tadkhini, kwa kutumia zitu zinazoliwa ambao kwamba haziliki, leo ukiziangalia wewe haziliki na ukazitolea ndia na dalili kwamba zafaa, ipoteza watu hiyo afia wewe wapoteza. Kisha ajabu wenye kutumia kama hizi huja wakatusumbua, wakataka na misaada mpaka msikitini na kwenye mitandao, na afia kaipoteza mwenyewe. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba fi dini wa dunya wal akhirah, nipe hiyo afua na afia katika dini na dunia na akhira. Unajua mwanadamu aweza kwenda mbio akapiga mahesabu zake, tafanya kazi mimi miaka 20 30, kisha baada ya miaka 30 mimi nitaretire nipate kula raha tu. Kumbe ajipangia tu maskini. Yeye upanga na Mungu umpangia. Akimaliza hana tena chochote. Ni kama ule bwana mmoja, kuna bwana mmoja amenielezea mimi ile mawaidha yakanigusa. Iko tuko katika kufanya mazoezi, akanambia, bwana, rafiki yako sina haja kumtaja jina, rafiki yako mbona simuoni? Nikamwambia yuko busy na mtu kutoka safari kutoka upande wa magharibi, mbona simuoni msomo pamoja, mbona simuoni mazoezi naenda mwana. Nikamwambia yuko busy kwa sababu ya kazi. Akanambia basi ngoja nikwambie. Sasa maneno ya hikma, anaambia atafanya busy, hajiangalii mwili wake, atumikia watu kwa kazi tu bila mapumziko, bila kujipangia hata mazoezi. Akimaliza ile busy yake miaka kama 10 15 ataugua, atakuwa na pressure, atakuwa na sukari, atakuwa na figo. Kisha zile bizi zake zote zile pesa alizokusanya atakuwa akiwapelekea madaktari. Ona, ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletwa tabibu alimrudisha, ambaye nahnu qaum la naakulu hatta najua, sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na ndaa. Sio umekula, wataka kula asubuhi, utakula saa 4, utakula mchana, utakula saa 10, utakula maradhi. Mtume mwenyewe amwambia, na hatunywi maji mpaka tuwe na kiu. Mtume alimrudisha kwa takitiba huyo. Udaktari mkubwa ni hivyo, ni kujipangia tu chakula, usifuate nafsi, wa khalifi nafsi.
Kisha mwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma aiqidhni, niamshe mimi, fi ahabbi saati, katika saa unaopendekeza zaidi ileka kwako wewe, zile saa unaopendekeza zaidi niamshe, yani nipe usingizi uniruke saa 9:30 saa 10 mimi shamka. Nataka utie dua hizi. Ukijifundisha hivi utazoea hivi hivi, lakini ukijifundisha wewe hulali mpaka kwa alam, basi. Mimi sina tabia hiyo. Hata nimesafiri kule wenzangu wastaajabu, tuondoka saa 9 saa 10, kaambia mimi situmii alam. Hata kimbia na gari, kaambia nikimbie, sisi tutatumia dua tu za Mtume. Na ile aya ya mwisho ukisoma katika Suratul Kahfi, innal ladhina, nafikiri anza kama hivyo, ukisoma na ukasema mimi nataka saa fulani niamke, mujarrabu utaamka. Hivyo mzitu ziko ni kutumiwa, lakini tukiwa tutategemea hizi zitu zilizoundwa zitatusumbua. Wastamilni bihabbil amali ilaika, uniamshe mimi, yani nitumike mimi kwa amali unaopendekeza zaidi kwako wewe. Hii wastamilni, unitumie mimi, mimi nikutumikie wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, ile amali ambayo kwamba unapendekeza zaidi kwako wewe, litukaribani, nipate kujikurubisha mimi ya Rabbi kwako wewe, zulfa, ukaribu. Yani mimi ya Rabbi katika dua zangu lile ninachofanya basi mimi Mola niwe karibu na wewe, amali nitakazofanya zozote. Watabidani an sakhatika bu'da, uniweke mbali mimi na hasira zako Mola, bu'da, kwa kuniweka mbali nisipate hasira zako. Hizi dua ukiomba kila siku utajibiwa, ukijibiwa ndio utakuwa katika salihina khalas. Lakini zitu zote mpaka ujipinde. As'aluka fatutiani, na kuomba wewe ya Rabbi, fatutiani, unipe mimi. Wa astaghfiruka, nataka msamaha kwako Mola, fataghfirani, unisamehe mimi. Wa ad'uka, na kuomba kwako wewe, fastajiba li, unijibu mimi Mola Subhanahu. Sasa hizi zote zimekuja kusaulikana kulingana na anasa zilo ingia. Hakuna somo dua hizi, ni wachache. Thumma qra'i ayatul kursi, kisha tuambia usome ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa la, kisha ongeza aya mbili za mbele, la ikraha fi dini kad tabayyana rushdu min al-ghayy wa man yakfur bit-taghuti. Hii taghuti juzi nilieleza hapa, ni dua kubwa, ni aya kubwa hii. Kisha endelea Allahu waliyul ladhina mpaka mwisho, utaiona siri yake ukitumia hii Ayatul Kursi. Sisi hupenda sana kusoma Ayatul Kursi peke yake, lakini soma Ayatul Kursi uongeze na aya mbili za mbele, utaona siri yake. Ila akhiri sura wal ikhlas, usome kul huwallahu wal mu'awwidhatayn na kul a'udhu bil falaq na kul a'udhu bin nas. Wa suratu tabaraka al mulk, na suratul mulk, tabaraka alladhi biyadihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwenye kusoma sura kama hii basi hapatikani na adhabu ya kaburi. Suratu Tabaraka, na kila sura zina khusasi zake. Waliyakhudhuka an-naum wa anta ala dhikrillah, basi hapo ukutukue usingizi na wewe wamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala tahara, na uko katika tahara kabisa. Faman faala dhalika, mwenye kufanya haya yote tuliyosema, Imam Ghazali atuambia uruja biruhi ila al-arshi, hupandishwa ile roho yake mpaka kwenye arshi. Dua kubwa hizo tulizoomba, pandishwa ile roho yako mpaka kwenye arshi. Wakutiba musallian ila an yastayqidha, huandikiwa wewe ni mwenye kuswali mpaka utakapokuamka. Tena katika usingizi kama huo hupati zile aghdhathu ahlami, Unajua adghathu ahlam, ndoto mbaya hupati kabisa, hupati. Kwa hivyo na tahara iliyopendelewa ya batini ni kusafisha moyo wako kama nyuma tulivyoeleza. Fa idha staiqadta, ukishakuamka, farji ila ma araftuka awwala, rudi yale uliyojulishwa mwanzo katika babu istiqadhi. Wakumbuka mlango wa kuamka, babu istiqadhi. Wadawim ala hadha tartib, dumisha hii tartibu tuliokupangia. Baqiyata umrika, baki ya umri wako, tumia hizi silaha tulokupa na hizi dua. Fa in shakkat alayka almudawama, tamaliza maneno hayo tu ya mwisho, maneno mazuri. Fa in shakkat alayka almudawama, ikiwa uzito, mimi siwezi kudumu, mimi siwezi kufanya dua hizi kila siku kila siku, fasbir sabra almaridhi, subiri subra ya mgonjwa, ala murarati dawai, kwa utungu wa dawa, intidharan lishifai, angoja kupoa. Beni muwe huyo muwe mgonjwa taabani, umepewa dawa, ukisema hizi dawa ni utungu, hasiliki. Dawa utungu. Basi subiri kama utapoa. Ni ule dawa upate kupoa, ndio sababu, sio? Ni mfano wa kupa Imam Ghazali. Kwa hivyo dawa ni nini? Dawa ni utungu. Hizi nyuradi ni utungu, si rahisi kumwona mtu zifanya, si rahisi kumwona mtu zisoma. Wewe utaona hata ukimaliza swala ukipiga salamu kila mtu ana haraka. Malakum tastajil, munani ufanya haraka sasa? Ukiuliza mtu toka hapa nenda zake baharini tu, umpige upepo kuanzia saa 10 mpaka magharibi, na ukitoka magharibi upige na upepo tena, kisha ukishikwa na homa. Hawezi kukaa yeye saa akamwangalia yule aliyomuumba, aliyompa mato na masikio na mdomo wa kulia na mato kuona ile bahari, akamshukuru 1 hour. Mungu patatu. Watafakar fi qisari umrika, kisha kwambia fikiria katika kupungua umri wako. Wewe kila ukifuata anasa, ukifuata starehe, utakufanya ibada, umri wako hauwi tena, wapungua. Wa in ishta mathalan, ukaishi mfano mi'atu sana, umeishi miaka 100, fahiya qalilatan bil idafati ila maqamika fi dar al-akhirah. Fahiya qalil, ni kitu kidogo sana, bil idafati, ukitegemeza, ila maqamika, kwa makamu yako, fi dari al-akhirah, katika nyumba ya akhira. Wa hiya abadul abadi, na nyumba ya akhira ni milele ya milele. Asema wewe ukiishi miaka 100, kisisi na miaka mingi, si miaka mingi. Akhira ukienda ndo utasahau miaka ya urufu,